Mimi natoka Karatu, nimefika hapa saa 12 kamili.
Nini ambacho kimekuleta hapa na kabla yake ulishakufanya jitihada zote za kutafuta hiyo haki yako ambayo leo imekuleta hapa?
Nilianza kazi sekta binafsi mwaka wa 2017, kampuni ya Flamengo Safari Lodging. Kwa hiyo nimeenda mpaka Katesh, nimelinda, akanihamisha tena Makuyuni, nikakaa pale, akanihamisha tena Manyara Kibaoni. Hapo ndipo akaniachisha kazi, akasema nenda nyumbani, huna chako. Kama unakaa hapo, kama uondoke nitakukamata. Sasa ikabidi nilalamike kwamba sina hela ya kwenda nyumbani. Amesema utajua mwenyewe. Sasa nikapiga simu nyumbani, wakanitumia hela. Mlinzi mwingine alipokuja nikaondoka, nikaacha. Baada ya hapo nikachukua hatua kwenda Chodau Karatu kudai haki yangu. Pale nikaenda nikapokelewa, lakini haki bado sijapata kwa sababu tajiri akija pale anaongea kwanza na katibu wa Chodau, mimi naambiwa toka nje, mimi natoka nje. Kwa hiyo mpaka nikaona kwamba kurudi ndani, nikarudi ndani, nikaambiwa kwamba rudi kazini, nikasema hapana, mimi nataka haki yangu. Hapo hapo akakata rufaa niende kwa katibu tawala wilaya. Pale nikaenda, akanipa barua eti kwamba serikali ina mkono mrefu, mpeni steki zake. Lakini mpaka leo mimi nahangaika. Nimetoka pale nimeambiwa tena na DAS kwamba hii kesi yako ina hela kubwa, nenda mahakama ya wilaya. Nikasema hapana, nikatafuta namna, nikaenda kwa katibu tawala mkoa. Hapo nikahangaika, wananisungusha, nimekaa wiki simoni mtu. Ili akaja akasema aende mahakamani. Mimi sina haki. Alipokuja tu pale mimi nikaambiwa nenda nje, wakaongea ndani na ofisi ya katibu tawala mkoa. Baada ya hapo akaniambia aende mahakamani. Kwa hiyo nikatafuta namna naenda wapi. Kwa hiyo nikatafuta namna nikaenda idara ya kazi CMA. Pale nikapata Samaria mwema, akasema we hapa hutasaidiwa, nenda kituo cha haki za binadamu. Kwa hiyo nikaenda kituo cha haki za binadamu. Kwa hiyo wakaomba, kwa hiyo wakanipokea. Kwa hiyo nikaenda kudai haki, haki iko, baadaye haki hamna. Nikaambia wewe huna haki. Nikarudi tena kituo cha haki za binadamu, ikanishauri usiende nyumbani, haki ni haki, sisi tuko mbele yako, wewe uwe nyuma yetu. Mpaka sasa kesi yangu ya madai iko mahakama kuu.
Habari za kwamba leo mkuu wa mkoa na programu ya kusikiliza ninyi ambao mna shida mbalimbali, uliipata wapi na mategemeo yako ni yapi?
Nimesikia kwenye taarifa ya habari. Nimesikia kwamba mkuu wa mkoa atawasaidia tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 Juni. Kwa hiyo mimi nimekuja kudai haki yangu kwa sababu ni jasho langu. Nimemwomba Mungu kila wakati, namwomba Mungu. Kwa hiyo ninaomba mkuu wa mkoa Paulo Konda ili aniweze kunisaidia, anisikie popote pale alipo, hapo alipo, alipe haki yangu.